Alhuda, mwongozo wa jamii.
Kaze, kaze.
Karibu.
Mwashize.
Mmefika, mmefika.
Musabanga muganga, sabanga muganga, musaba, sabanga muganga, sabanga muganga, sabanga muganga, sabanga muganga,
Karibuni, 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 karibuni.
Nimutinye, nimutinye.
Msiogopi, msiogopi.
Icara hasi, icara hasi, icara hasi, icara.
Ikaa chini, kaa chini. Kaa, kaa.
Ndabumva, ndabumva.
Nawasikia, nawasikia.
Karibu.
Karibuni.
Nimugire ubwoba, nimugire ubwoba.
Msiogope, msiogope.
Sanga muganga, sanga muganga, sanga muganga, sanga muganga. Musaba, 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 musaba ingahe?
Jambo. Mko fiti?
Msikane iki ngaha?
Mnataka nini hapa?
Mukene iki?
Mnataka nini?
Alikuwa jamaa yangu hapa na matatizo, si ndio?
Reka ubwoba.
Acha uoga.
Vuga tubafashe iki?
Sema tuwasaidie nini?
Nilikuwa nasema hivi, jamaa yangu ana matatizo sasa mlete hapa kwa sababu msaidie, mimi nawaamini.
Nimugire ikibazo ngaha mwashitse.
Msiwe na tatizo hapa, mmefika.
Mwashitse.
Mmefika.
Nimugire ikibazo.
Msiwe na shaka.
Ndabafasha.
Atawasaidia.
Asante.
Ndabafasha. Vuga.
Sema.
Ntugire ubwoba.
Kwa sababu kuna binti yake yani ni mtoto wa bwana mkubwa wake. Amechukua mali yote sasa, kamnyima zote, akamnyima yani kampa kidogo sasa anataka achukue yeye amiliki.
Nabumvise. Msanga. Songa. Songa. Sanga. Sanga. Ndabafasha.
Atawasaidia.
Ndabafasha. Huyo ni umwana mutoya cyane.
Atawasaidia. Huyo ni mdogo sana.
Huyo je ndamumariye. Nimugire ikibazo.
Msiwe na wasiwasi.
Sanga. Mukene tumugire iki?
Mnataka tumfanye nini?
Vuga.
Sema.
Yani jinsi alikuwa anataka ni kwamba
Sio wamuue mtoto wa kaka yani
Buke buke nga.
Pole pole.
Buke buke nga.
anani tu.
Kuna nini? Sema.
Ntutinye.
Sema, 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 sema.
Ntutinye. Numukine n'abakuru.
Aniheshimu kama baba yake, mali zile na nini. Yaani kiasi hata
Msichezi na wazee.
Msanga. Msanga. Msanga.
Ni kwamba tunataka tu yule mtoto asumbuke, ateseke, apate misukosuko kwa sababu mwisho wa siku mali azimiliki, apate tabu.
tabu kidogo, tabu kidogo tu. Tabu.
Nsanganya. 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 Nyabanga. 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 Sanga.
Linaisha, linaisha.
Ndabaha umuti.
Atawapa dawa.
Ndabaha umuti.
Atawapa dawa.
Uyo muti.
Hiyo dawa.
Mwavuze ko nitumwice.
Mmesema hataki afe.
Aseke.
Ndabaha umuti. Mugende. Sawa. Mushize kw'ibarabara.
Mkifika kwa barabara, msogee nyuma kidogo.
Mwegere inyuma gatoya. Mwisige mu ntoki. Sawa. Mumaze kwisiga mu ntoki. Hama umwe afise ingorane n'uyo mugenzi we agenda amusige mu mutwe. Amubwira amajambo asiga mu mutwe. Urumva? Nungamuri.
Anasemaje?
Anasema hivi.
Anasema hivi, mwende msimame pembeni ya barabara. Mumchukue mjipake mafuta mikono ili mpake, mkimpata ule umpake mkichwa, mpake mbega.
Wanyumvise?
Unampaka kichwani na kwenye mabega huko, kwenye mabega unampaka.
Mmemsikia? Mambo yote yatakuwa sawa.
Sawa sawa.
Mkijidanganya, mkijidanganya
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ampake
kwenye nywele.
Azanza. Musanga. Musanga. Zanu kuboko. Tora umuti.
Sio mimi, sio mimi, ni yule.
Chukua hiyo dawa.
Tora.
Chukua.
Tora.
Chukua.
Tora umuti.
Okay.
Musanga muganga. Musanga muganga. Musanga muganga. Muchama mumvise. Mumvise.
Mmesikia?
Mumvise.
Bado.
Mmesikia?
Ndio muda gani sasa hii yani?
Obigira ubunyene.
Sasa hivi.
Muvuye nga ubunyene.
Mkitoka hapa sasa hivi.
Kandi nimuvugane n'undi muntu.
Msiongee na
mugende muganira muri mwebwe babiri.
Mwende mnaongea mwe peke wawili.
Mwanyumvise?
Mmesikia?
Genda.
Nendeni.
Genda.
Nendeni.
Samahani. Ngoja niwapigie simu kwanza watu wenyewe.
Hapana telefone nga. Hapana telefone nga.
Hapana simu hapa nje. Nje.
Hanze.
Nje.
Nyaruka. Muhindukira. Hindukira. Yego.
Tizameni, tizameni, zunguki, tizameni.
Hindukira nyuma.
Tizameni nyuma.
Hindukira.
Tizameni nyuma.
Hindukira nyuma. Hindukira. Msanga munganga. Msanga munganga. Msanga mganga. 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 Msanga mganga.
Nimemsikia mjomba wangu anaongea kwa mdomo wake kwa anataka kufanyia kitu kibaya Sabina.
Kitu kibaya?
Kitu kibaya? Ndio maana hapa sasa nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini.
Wewe haya yanakuhusu nini?
Sikiza kwambie. Achana nayo mambo. Yanakuhusu nini? Yaani pressure zote hizo unahangaika unahangaika Sabina Sabina kitu gani? Wa mbona katutupa hapa peke yetu?
Ndugu yangu ule uchu.
Achana naye. Wasiwasi wa nini? Umepanda unarudi pressure pressure ya nini?
Achana ndugu yangu.
Achana naye. Achana naye. Katutenga hapa. Sawa. Simu zetu tukimpigia hapokei. Hicho kinyumba chenyewe cha urithi kaachiwa ndo anatamba basi. We pressure ni. Achana naye. Sawa? Tena kuwa mpole, tulia.
Lakini ujue yule ndugu yangu.
Acha pressure mama, ndugu yako ndio, lakini yuko wapi? Wewe anakujali?
Sasa ndo nifanye nini basi?
Achana naye sasa.
Sawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu kaka.
Oho.
Assalamu alaikum.
Karibu.
Oh. Mama yangu huyo.
Bi Sabrina, vipi, amedhoofika kidogo?
Naam.
Ndio hivyo, ndio kazi ya utumwa.
Majukumu.
Majukumu hayo.
Pole ndoa tena na mume. Pole mama, kwema?
Kwema.
Unaendelea vizuri?
Yeah, salama.
Mume wako hajambo?
Hajambo.
Hongera.
Shikamoo.
Marhaba. Dada, binti yangu huyu nataka arejee katika furaha yake.
Miaka mingi.
Sabrina, pole na mitihani.
Naam. Asante.
Pole sana.
Asante.
Pole sana mwanangu. Pole sana.
Sabrina, walete
Naam. Aya.
Dadangu, habari za hapa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona ujumbe wangu umefanyia kazi mapema.
Jamani, lazima ningefanya kazi tu. Si unakuja kumuona mkwe?
Nimefurahi.
Karibu.
Nimefurahi. Naona mkwe ndo huyu.
Ndio mkwe huyo.
Ndo mkwe. Mashallah.
Ndio huyo.
Basi tunashukuru. Oh, asante. Asante mama. Asante binti yangu. No. Dada, mimi nimefurahi.
Abe.
Nimefurahi sana kufika na kuwaona hawa niliowaona hapa, na binti pia nimemuona, mashallah. Hao ndio mume wake kama ulivyoniambia. Nimewaona na ni mpitaji tu, napita na mwenzangu katika shughuli zetu, bado tuna mambo tunayaendea, lakini lengo langu lilikuwa ni kuwasafiania watoto wangu, na kiukweli nasema kwamba wawe na amani.
Fanya vizuri sana.
Nafikiri hata juzi tulizungumza, tulitofautiana kidogo, lakini salamu zangu utazipata.
Mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu.
Salamu zangu zitakufika, na nimesema salamu zangu zitakufika ndo hizi salamu za kheri.
Ndio hizi baba.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Sina wasiwasi kaka.
Na namna ya kuwafunza vijana, wakati mwingine mnawafunza kwa kuwapenda na kuwahurumia. Kwa hiyo nimemfundisha binti yangu, lakini nilikwambia kwamba nitamfunza, na huko ndo namna ya kumfundisha kwamba ajue kuna wakubwa nao pia wakati mwingine wanakosea.
Sawa sawa. Utamfunza kweli. Ndio vizuri. Sawa, si mzazi.
Basi asante sana binti, utanisamehe matatizo mawili matatu yaliyotokea, unajua dunia tena. Na pia sisi wakaaji sana, kwa sababu tunapita na mwenzangu, na lengo langu lilikuwa ni kuja tu kumhakikishia binti kwamba yuko sawa na mzee wake. Kijana, umesema unaitwa nani jina lako?
Naitwa Hamza Mahani.
Hamza. Wewe ndio chaguo la Sabrina.
Naam.
Basi yaliyopita si ndwele.
Naam, asante.
Karibu sana, nitazame vizuri. Mimi ndo babako. Nitazame vizuri. Basi sisi acha twende dadangu.
Haya kaka, karibu.
Mungu akijalia.
Karibu tena.
Inshallah. Haya vijana, muwe na amani. Muwe na amani na mashetani mfuatieni.
Umemwona babako mdogo?
Ya, nimemwona. Sasa mbona hajaikaa sana? Nileta shinda naye siku nyingi.
Wewe. Unamjua yule? Mkali na nusu na robo. Nilipata shida wakati wa harusi yako wewe, mpaka Mwenyezi Mungu amemtuliza hivi. Anakuja kuwaoneni nyie. Mungu ni mkubwa. Ni mkali, usimuone yule.
Sasa mbona anaonekana kama ni mkarimu na ni mpole pia?
Ni mkarimu ila akichukia wewe. Mimi ndio ninamjua. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, naona ameongoka. Amefurahi kuwaona.
Ila wala shaka sisi tuchaka sana na mvua unaiona kwamba inakuja. Tungeingia ndani kidogo tukaogama kwa ajili ya mvua ili kidogo hata dakika 2 3 sisi tunataka
Naona kumebadilika, kumebadilika.
Macho yangu, macho yangu shangazi.
Mwanangu ni kitu gani?
Macho yangu.
Kwani unaona nini?
Shangazi. Macho yangu
Unaniona? Unaniona?
Mke wangu. Nini?
Baba, ni kitu gani? Ni kitu gani? Unasikia nini mwanangu? Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, mnusuru mwanangu, Mola wangu. Ni kitu gani?
Sioni shangazi.
Jamani, ya Allah.
Angalia.
Mungu, jamani. Tupelekeni kwa mganga.
Dada, sijui hata nimemkosea nini Mungu mimi. Yaani maana matatizo kila siku kwao. Yaani nimekosea nini lakini?
Mwanangu, dada mwanangu.
Pole sana mdogo wangu. Nta mvura idahita. Ibi byose ni iby'akanya gato bizohera. Ihangane.
Mungu, umetuambia katika matatizo na raha, tukuite wewe. Ulisema kwenye shida na raha tukikuita, mbona kama vile unisikilizi? Nimekosa nini kwako Mungu?
Mke wangu, kwa nini unatumia maneno yenye kufuru kama hayo? Mke wangu, katika maisha Mungu ameumba vitu vile viwili. Kuna kipindi cha furaha na kuna kipindi cha majonzi ambacho ndio hicho tupo ndanimo. Na imani kwamba unasikia uchungu sana baada ya wewe kumkosa mwanao, lakini amini kwamba ulikuwa hospitali. Wako wangapi ambao wako hospitali, lakini wakikwenda na wanarudi, mwisho wao inakuwa wamekufa na kuelekea kaburini. Lakini wewe bado una afya, unapumua. Mke wangu, kaa chini, fanya ibada, shukuru Mungu mke wangu. Na ninayo imani tosha sana kwamba unaumia sana kwa uchungu, na sio peke yako tu, hata mimi mumeo, lakini naamua kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu vya msingi sana lazima ukubali kwamba uwepo wa Mungu. Tazama, Mungu ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo, lakini si kwa sababu tuweze kumkufuru. Walipata matatizo wangapi, lakini bado Mungu kakupa afya, uwezo wa kuzaa bado unao. Mimi mumeo bado nipo, nitaendelea kuwa na wewe. Nina imani tosha kwamba mbeleni inaweza ikawa ni furaha kwetu. Mke wangu, sikiliza sana maneno ambayo nayokuambia.
Naam, ndio.
Mimi ni mumeo, bado nipo, nitaendelea kushirikiana na wewe hadi kuhakikisha kwamba afya yako inaimarika na kuwa sawa.
Sawa.
Naomba nitazame. Nakupenda sana. Sipo tayari kukuona kwamba wageni wakiingia na kutoka wakuone wewe ni mwenye kulia na kuweza kumkufuru Mungu. Tabasamu, furahi. Leo afya kidogo uko nayo tofauti na mwanzo.
Bana, karibu.
Asante sana ndugu yangu.
Naona ghafla bin vupo, vipi?
Basi mimi nimeona madrasa sina cha kufanya, wanafunzi wameshaenda nyumbani. Nikaona tu ni muhimu mimi nije hapa ofisini tuongee mawili matatu.
Ya, mimi nafikiri sio mbaya, lakini nilikuwa nafikiri nitakutafuta baadaye nikwambie. Ndugu yetu Hamza ana matatizo. Ndugu yetu amerudi baada ya kumpeleka mke wake Nairobi hospitali, lakini hakuna unafuu wote. Yaani mpaka sielewi, namsikilia hata huruma wallahi.
Unajua ndugu yangu, kiukweli Hamza ana matatizo. Unajua mimi nilikuwa najua kumuoa Sabrina anaenda kuishi maisha ya peponi. Kumbe maskini ya Mungu anaenda kupata mitihani na matatizo. Hivi sasa amekaa kama nesi na kuuguza uguza tu.
Unajua mimi nimekaa na kufikiria nikaona kwamba nilikuwa namuonea wivu tu wa bure, kwa sababu mimi siku zote huwa naamini kwamba alipangalo Mungu mwanadamu hawezi akalipangua. Umeona? Ila nachoona cha kufanya sisi kama rafiki zake, sisi kama walimu wenzake, Tumtafute, tumpe japo pole, na imani tutakuwa tumefanya kitu kizuri sana.
Ila sasa kinachosikitisha ni kwa sababu mpaka hivi na huko Nairobi alipokwenda, ugonjwa unayomsumbua Sabrina mpaka hivi hujafahamika ni upi.
We, ndio maana ameamua kurudi naye. Maskini we. Kwa hiyo ndo ameamua sasa, inakuwaje sasa?
Yaani mimi nakwambia ndugu yangu, yani pale ameshazidiwa ni basi tu. Yaani mimi naona ameamua sasa kumwachia Mungu na mtume wake tu.
Ni kweli, lakini wewe unafanya nini hapo saizi? Wewe unatakiwa uende nyumbani wewe. Nenda nyumbani, mtarudi hapa saa 8. Umeona wanafunzi hapa? Sasa cha kufanya, wewe nenda ufunge madrasa na mimi nafunga hapa ofisi. Baadaye tuende kumtizama ndugu yetu. Ila kikubwa kinachotupeleka kule ni kumwambia afanye mambo haya mawili: kuzidisha kufanya zikri na kumsujudia Allah usiku na mchana, maana pasipokuwa Mwenyezi Mungu pekee sidhani kwamba yale magonjwa yatapona.
Kweli kabisa ndugu yangu.
Basi mimi nakuja huko. Sana mimi nafunga ofisi, tunakutana hapo. Wanafunzi wenyewe hawalipi hela ya shule, wazazi wenyewe ukiwaambia oh, viswahili vinakuwa virefu. Na sisi walimu wa masomo haya ya Qur'ani haya ni Mungu pekee wallahi. Wazazi sasa hivi hawathaminishi tena masomo ya Qur'ani. Ndugu yangu, ujio huu Bana Hamza, kwanza tunamshukuru Mungu, alhamdulillah tumekuona msikitini, maana tulitaka tuswali alafu tuje nyumbani kwako kukuona, lakini taarifa ambayo tumeipata kuwa sio nzuri, na ndio maana tumeona tuje nyumbani kukutafuta ili tuzungumze na wewe.
Naam.
Alipangalo Mungu, sisi binadamu hatuwezi tukapangua.
Ndiyo kabisa. Pole sana Bwana Hamza, kwa maana matatizo yako ndio yetu sisi. Maana sisi wenyewe tunaikaa tuna amani, hatuna furaha. Kwa maana tunakuona hali yako inazidi kubadilika. Umekuwa mpweke, haupatikani madrasa. Mwanzo ulikuwa unakuja hata kututembelea basi. Hivi ndio umepotea kabisa ndugu yangu.
Kwanza mimi niombe samahani sana, kwa sababu mimi ni mmoja mwa watu ambao waliokuwa na zana mbaya kwako baada ya kumuoa Sabrina. Kwa kweli nilikuwa mtu ambaye naongea vitu ambavyo haviendani na maadili ya sisi Waislamu. Kwa kweli naomba unisamehe.
Bwana Hamza, huyu ni ndugu yako. Kama unavyoona ameshajielewa na ametambua kosa lake Nasha kuomba msamaha na Waislamu ni kuhurumiana.
Ndugu zangu, mimi nashukuru sana kwa maneno ambayo mmeniambia yenye kunikaza moyo. Japokuwa kipindi ambacho niko nacho ni kipindi kizito sana. Nimempenda sana mke wangu Sabrina. Nimetamani kwamba siku zote tuishi naye kwa amani na furaha, lakini maradhi ndio hivyo. Tulisafiri mpaka kuhakikisha kwamba kama tungeweza kurudisha angalau hali ya afya yake, lakini bado hali inaonekana ni nzito. Lakini na nikiwaza pia upande wenu, labda nyinyi ndio mngelikuwa watu wa kuwa karibu pamoja na mimi, lakini na nyinyi pia mlikuwa mmenitenga kwa kiasi kikubwa sana, sababu sikupewa sapoti sana tangu nilivyomuoa Sabrina. Unajua kuna methali moja ambayo inasema kwamba nous devons apprendre à vivre ensemble, sinon nous allons mourir tous comme des idiots. Lakini sina budi kuweza kukubaliana na hali kwa sababu changamoto na maisha tuliyokuwa nayo. Nimejifunza dunia ni kitu gani. Nimejifunza pia naporudi nyumbani kumuona mke wangu kwa mazingira na hali aliyokuwa nayo. Ninaombeni kwa yote mlioweza kuyazungumza, kama nyinyi ni binadamu wenye utu, wenye moyo, kwa kweli hali ya mke wangu ni nzito sana. Nahitaji sapoti yenu, nahitaji undugu na urafiki wa karibu, kwa sababu
Bana Hamza,
naam kaka.
tupo karibu na wewe kuanzia sasa, hatutokutupa.
Asante.
Na ndio maana Waswahili wakasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ila kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia, zidisha kufanya mambo mawili: kuwa mwenye kumsujudia Allah kwa muda, na usisahau pia kufanya zikri, huku kikao na mtaja Allah, huenda akafungua milango yake. Alafu sisi kwa kuwa tulitaka tuje nyumbani kwako kukuona, acha sisi turudi madrasa, lakini mfikishie salamu mke wako.
Zimefika ndugu zangu.
Asante.
Mwanangu, kunywa dawa, kunywa dawa utapona mwanangu. Mwenyezi Mungu anakuona, atakuletea shifa mwanangu. Magonjwa yanakuja haraka, lakini yanakwenda taratibu.
Mama, inaonekana hali yake sio nzuri.
Sio nzuri kabisa. Tangu aje hali yake inazorota, Kila kukicha hali inazidi kuwa mbaya.
Tatizo ni mwoga kukunywa dawa. Ataponaje?
Umepatia mwanangu, anaokopa dawa, sijui.
Hiyo ndo tatizo sasa.
Unajua ndugu zangu, kinachomfanya sana mke wangu kuwa katika hali nzito kama hii ni kwa sababu kwanza tulikuwa hospitali na ikaonekana kwamba uwazi ili kuweza kunusuru afya yake lazima ujauzito utolewe. Nimechukua maamuzi magumu sana kwa ajili ya kumpenda mke wangu. Ningelikuwa simpendi nisingeweza kuyafanya haya, lakini hatuna namna, sababu ndio ishabidi na tumeokoa afya yake. Kuna namna, bado tunazidi kumwomba Mungu tu kwamba amwekee wepesi, na huwa akikumbuka sana yani namna alikaa na mtoto toka mara ya kwanza, alikuwa akifurahi pia kuona kwamba naye anapata ule ujauzito, labda angekuwa na mtoto wake akamlea, akawa anakimbia kimbia humu ndani. Lakini ndio hivyo mipango ya Mungu, ndio maana huwa akiwaza sana hilo linamfanya kuwa katika kipindi kizito kama hichi. Ila utakuwa sawa mke wangu, maadamu bado mimi nipo, nitajitoa sana kwa ajili yako ili kuhakikisha kwamba afya yako inaimarika, na mbeleni Mungu atatupatia kilichokuwa bora kuliko hicho ambacho alichokichukua, sababu kila kitu Mungu ndo anapanga. Nachokuombeni tu kutokea kwenu ushirikiano wa kutosha sana, hasa ndugu zake hawa wadogo, kuwa naye karibu itasaidia kidogo kumpunguza stress, mawazo, ili aweze kukaa vizuri.
Mieleka hii inatosha. Zingefuru.
Naam.
Hili jukumu litaenda mpaka lini? Mimi ya mambo yashanichosha tayari.
Usichoke babangu, usichoke.
Nimechoka kwa sababu mwezi wa juzi mbuzi mwekundu, mwezi wa jana mbuzi mweupe, leo tunaambiwa tupeleke mbuzi mweusi mwenye ujauzito, alafu kule hakuna chochote kinachoendelea.
Lakini siona bado anapata matatizo ile binti anateseka nini?
Sasa lengo sio hilo. Lengo sisi tunataka tuishi kwa amani, lakini angalia watu wazima kama sisi tunaanza kupigizana mieleka kila mwezi, tuna kibarua cha kupigizana mieleka na mbuzi katika mashamba. Hiyo unaionaje? Hii masharti haya kweli kwangu yatakuwa magumu.
So unajua siku zote mambo mazuri yanahitaji haraka. Ile mganga labda anasema leta mbuzi mwekundu, mbuzi mweupe, mweusi, sijui mwenye mimba. Huenda inaweza ikapelekea tukapata mafanikio.
Zingefuru, huu mwezi wa 5. Sawa, yule binti anaumwa, lakini hizi hela za mbuzi natoa mimi, na hii safari kila siku za kuja huku kwenda kwa yule mzee kule natoa mimi. Sasa mimi naona kama nazidi kupata hasara, badala hata kile kidogo ninachokipata kwa ajili ya taratibu zangu na familia yangu. Ama kweli ushirikina una gharama. Ushirikina una gharama sana. Sasa hii faida yake nini? Kwa sababu mimi nataka nipate mali kutoka kwa yule mtoto na hakuna chochote ninachopata sasa hivi.
Mimi hii ndio ya mwisho. Kama hakuna chochote kinachoweza kufanyika,
Na mimi nina imani kwamba kwa huyu mweusi afu tena katuambia mwenye mimba. Na imani kwamba hii ndio itakuwa ya mwisho. Kwa sababu katuambia hadi mbuzi mweusi mwenye mimba. Mimi hapa ngoma imekwisha. So unajua Waswahili siku zote wanasema kwamba Waswahili wanasema siku zote.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi, mbona mbuzi mnamkauza na wakati madrasa tunamhitaji?
Eh?
Hey, tunamhitaji mbuzi maana kuna dua kubwa pale Sabrina anafanya dua kabisa. Na nimesikia kwamba kuna mbuzi atakuja wa kuchinjwa pale. Ndio huyu.
Fudogo mnoko mnoko sana unajua.
Unasemaje?
Wanasikia sasa huyu mbuzi tunamsubiria huko. Yaani kuna dua kubwa sana.
Anasubiriwa wapi?
Madrasa, maana tunafanya dua ya Sabrina.
Sabrina anafanywa dua?
Ndio.
Dua ya nini?
Dua kutokana na matatizo ambayo yuko nayo mpaka kwa sasa, ya matatizo na muandamo. Na yeye kama ni binadamu ameyafanya haya, basi anaenda kuteketea kabisa.
Sawa, nenda.
Tuko wote basi.
Kione. Alafu hichi kitoto huwa kinoko kinoko sana hichi kitoto.
Usifanye dharau. Wanafanya dua. Mambo yetu haya tunaweza tukawa na wakati mgumu. Lazima tutafute ufumbuzi. Hiyo dua ikifanikiwa kufanyika tutaangalia.
Sasa mimi nina fikra. Sawa. Fikra tufanye hivi, si ndio? Wewe inabidi fanya haraka iwezekanavyo. Uende madrasa. Uende madrasa ukaziwie, ukafanye mambo yako yote, wasifanye dua hiyo. Ushanifahamu?
Sawa.
Wasifanye kabisa, wasifanye, usikubaliani na masuala ya kufanya dua, unaziwia pale. Unakuwa kama kiziwizi. Ushanifahamu? Na mimi nachukua swala hili nalishughulikia, namchukua mbuzi huyu naenda naye hadi kwa mganga. Tunamchinja fasta tu, issue inakuwa imekwisha.
Odi. Mama. Hadija. Mama. Tulia basi. Hadija. Mama. Tulia Sabrina. Hadija. Mama. Odi jamani hapa. Mama. Hadija. Mama. Mkalisha. Mama. Hadija. Hadija. Mama. Mama yuko wapi? Mama yupo. Hadija.
Ndabashimiye cyane kuba ukigoro mwakoze kumufasha mwene wacu. Imana ibazigame.
Amen.
Ibongereze imigisha. Sabrina, ubaye iki mwene wacu?
Hama ntitwari kureka kumutora kuko uyu ni inshuti, ni nk'umuryango. Ego, kandi n'umugenzi twarakuranye. Kuba twamuzanye ngaha nuko twabonye umengo yarafashe inzira yo kuza ngaha, nico gituma twashimye tumuzane ngaha. Hama Imana ibazigame, twe twari dushaka dusaba uruhusha kubera dutahe. Ego.
Kama gisi nilivyowaambia ya kwamba siku ya leo kuna shughuli katika madrasa yetu. Nadhani kila mmoja wenu anafahamia ya kwamba siku ya leo tuna dua ambayo tunahitaji kuifanya kwa ajili ya binti yetu Bi Sabrina kwa yale yaliyomtokea. Kumbe kila mtu atakase nia yake, aikae chini amuombe Mola wake kwa ajili ya hichi kitu, labda pengine Allah akatia kheri kunako mambo yetu haya. Kumbe kila mtu sawa na nia yake insha Allah. Tusubiri tusome dua. Nadhani ya kwamba Sabrina ni mwanafunzi mwenzenu, na istoshi kunako vikao vyetu huwa anafika mara nyingi, na insha Allah kila mtu anafahamu ya kwamba anajitahidi kunako mambo kama haya, na kila siku atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu atamtoshelezea. Kumbe ni sisi tumtegemee Mwenyezi Mungu na tuifanye dua kwa ajili ya kusubiria watakapomleta hapa tuweze kufanya ruqya.
Itakuwa ni bora zaidi inshallah. Kama kawaida, na wageni wetu ndio hao wanaingia hapo inshallah. Nadhani tukae vizuri. Karibu. Kaa pole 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 pole. Subhanallah. Mjongeze mbele kidogo, mjongeze. Sawa sawa hapa. Nadhani ashafika.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, cha kufuatia tumjongeze ili tuanze dua na wengine labda wasogee kule nyuma ili tuendelee na harakati inshallah, itakuwa ni bora zaidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Jalla jalaluhu.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Allahu akbar.
Lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
Jalla jalal.
Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi.
Jalla jalal. Jalla jalal.
Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
Jalla jalal. Jalla jalal.
Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a.
Allahu akbar.
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naam, na imani hivi iko sawa inshallah. Cha muhimu ainuke ili apumzike, tuendelee na dua inshallah.
Naam, inshallah. Sabrina. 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 Mtazame. Inuka taratibu mke wangu.
Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. A'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hammati wa min kulli 'ainin lamma. U'idhukuma bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hammat wa min kulli 'ainin lamma. U'idhukuma bikalimati llahi.
Pole mme wangu, pole.
Pole pole mme wangu, Allah atarahisisha, utapona. Pole. Sasa hivi nimepata taarifa, rafiki yako Idris iko kwa mganga, amechanganikiwa.
Sema
Rafiki yako Idris
Idrisa.
Hospitali amechanganikiwa.
Idrisa.
Yaani siku ya leo sielewi kabisa, ilikuwa na misukosuko mingi, mitihani mingi, mpaka hata nachanganikiwa. Nimepata taarifa sasa hivi.
Idrisa kachanganyikiwa.
Ndiyo, ndo taarifa nimepata sasa hivi.
Oh, dunia.
Pole.
Dunia.
Pole.
Dunia hii. Dunia tunapita mke wangu.
Kweli.
Mke wangu kwenye dunia. Simtendee mtu kibaya.
Tulia basi.
Kweli.
Pole mume wangu.
Simtendee mtu kibaya mke wangu.
Ndio.
Haki ya Mungu.
Pole pole.
Chifu ni Mwenyezi Mungu tu.
Ni ukweli kabisa. Tulia basi. Tulia mume wangu.
Mwenyezi Mungu ndo hakimu.
Ndio hivyo.
Mwenyezi Mungu ndo hakimu.
Ndio hivyo mume wangu. Pole pole.
Laiti ningejua singejaribu.
Pole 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 mume wangu. Pole pole mume wangu, unanitia uchungu.
Singejaribu.
Pole, tuliza jazba basi.
Idrisa.
Pole mume wangu.
Idrisa my friend.
Pole, unaumia, unapata uchungu.
Dunia.
Pole mume wangu.
Dunia mke wangu, dunia.
Ndio hivyo mume wangu.
Dunia da, alimwengu shujaa.
Pole mume wangu. Pole, tulia basi. Tuliza jazba.
Unajua mke wangu, laiti ningejua.
Pole, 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 pole.
Usimtendee mtu kibaya. Mke wangu, malipo ya ubaya ni ubaya pia.
Ndio hivyo mume wangu. Pole, acha kusema hivyo, Mungu atakusamehe. Unanitia uchungu mume wangu.
Idrisa.
Pole mume wangu.
Idrisa my friend.
Pole, pole, pole. Tuliza jazba basi. Tulia mume wangu. Unanitia uchungu uko kwenye hali hii mume wangu.
Idrisa. Idrisa my friend.
Tulia basi.
Oh, dunia. Dunia.
Tulia mume wangu.
Dunia mke wangu.
Tulia mume wangu.
Dunia mke wangu, dunia.
Pole mume wangu, unanitia uchungu.
Dunia da.
Pole, pole.
Walimwengu shujaa.
Ndio hivyo mume wangu. Tuliza jazba basi. Pole, pole, pole. Pole, pole, pole mume wangu, pole.
Dunia.
Tulia mume wangu, tulia.
Dunia mke wangu.
Pole, pole mume wangu, pole. Pole mume wangu. Utapona, utakuwa sawa, muamini Mungu. Pole, pole.
Ni dunia da mamangu, walimwengu shujaa.
Pole mume wangu, pole.
Na laiti ingelikuwa mtu anajua yajayo wala nisingefanya.
Pole, pole. Ndio nasema hivyo mume wangu, mbona hii ni ajali ya kawaida?
Laiti ungelikuwa unajua iliyosababisha ajali hii au sehemu ambapo nilipokuwa naelekea hadi ajali itokee.
Pole,
Wewe acha tu.
pole, pole, pole. Tulia basi mume wangu, tulia.
Rafiki yangu Idrisa.
Pole,
Oh, Idrisa.
pole,
Ama kweli malipo ya ubaya ni ubaya pia.
pole, pole. Pole. Ngoja basi nikuandalie tauji unywe mume wangu, sivyo?
Na shangazi, lakini naona na shemegi pia naye yupo hapa. Nitangulize kwa maneno ya mwanzo kukukaribisheni kwanza kwa takrima na kinywaji ambacho kiko mbele yenu, lakini pia kukushukuruni kwa sababu mmekuwa na shughuli zenu za kufanya bila kutazama kwamba umbali wa sehemu, bila kutazama pia usiku huu ambao tuliokuwa nao, lakini mmekuja tena pia kujumuika nasi katika furaha kwa namna moja wala nyingine. Lakini katika shukurani zangu za dhati kwenu, mimi sitakuwa mwongeaji sana kwa sababu mke wangu alikuwa na jambo la kuweza kuzungumza. Kwa kuwa mimi ndio kiongozi wa familia hii, nimeomba kwanza nilitangulize hili ili tumpe nafasi aweze kuzungumza angalau mawili matatu. Labda nyinyi ni wazazi mko hapa, katika haya ambayo atakayeweza kuyazungumza tutakuwa tumejifunza kitu kikubwa sana kuweza kutokea kwake. Kwa hiyo tumsikilize mke wangu kile ambacho anachotaka kuzungumza.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natumia nafasi hii kwa kutoa shukrani za dhati sana hasa kwa nyie familia yangu, maana ndiye nyie mlikuwa karibu na mimi kipindi chochote cha matatizo. Maana kuna muda mwingine imefikia, yani hata natamani kufa kabisa, yani kukata tamaa. Nawashukuru tena sana kwa mamangu kipenzi, shangazi yangu, dada yangu. Pia namshukuru mume wangu kipenzi hapa, maana amekuwa karibu sana na mimi. Nashukuru sana.
Asante, asante.
Nimepitia mengi sana. Nimepoteza wazazi, nimepoteza mwanangu kipenzi ambaye nimemsubiri hasa. Nimeingia katika magonjwa, yani nimeingia katika hali nyingine ya kutaka hata kumkufuru Mwenyezi Mungu, ila nyie mlikuwa karibu sana na mimi. Namshukuru pia mume wangu, hakuniacha katika hali ngumu hasa nilikuwepo. Nakushukuru sana Hamza.
Asante sijali mke wangu.
Nimetumia fursa hii kuwaita nyie ndugu kwa kutoa shukrani za dhati hasa, maana ni jambo likubwa sana mlifanya kwangu. Asanteni. Tuenjoy basi.